Bila shaka asante kwa kuchagua Upeo wa TV47. Tuko tayari kukuletea baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kuzichanganua, kuziandaa kwa njia ya kipekee.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, shughuli hii ya taarifa za upeo wa TV47 unang'oa nanga, lakini usisahau ya kwamba mwanahabari wetu Boniface Barasa ameweza kusafiri kutoka kule Trans Nzoia, hivi sasa yuko jijini Nairobi, mahali ambapo kulitokea mkasa wa moto katika shule ya Upper Hill High School, na atakuwa anatujuza ni yepi ambayo yanajiri kutoka sehemu hiyo, lakini kwa sasa tupate vidokezo.
Hebu kwanza
Tukapata kweli nyumba ilikuwa imechomeka kupita kiasi.
Mtoto wa mwaka 1.5 achomeka nyumbani mwao katika hali ya kutatanisha.
Serikali yatangaza rasmi kuwa mazishi ya mwenda zake Rais Daniel Toroitich arap Moi yaratibiwa kufanyika Jumatano wiki ijayo.
Na katika michezo tutakujuza kuhusu timu ya Victor FC ambayo inatumia dini kuondoa maovu ya jamii miongoni mwa vijana eneo la Kayole.
Asante sana. Kama tulivyokueleza awali ni kuwa shule ya Upper Hill ambayo imo jijini Nairobi iliweza kuteketea na tulikuwa tumeweza kuwa na mwanahabari wetu Boniface Barasa ambaye alikuwa katika eneo hilo, na kwa sasa nafikiri kuwa
Bila shaka tuweze kusonga mbele, lakini mpenzi mtazamaji usisahau ya kwamba sisi ni wanahabari wako Joash Onsare, mtafsiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu, mwenzangu
nami jina langu ni Salome Muiruri. Ni rasmi kuwa hayati Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi atazikwa tarehe 12 juma lijalo na ataingia katika kurasa za historia kwa kuandaliwa maziko ya kitaifa yatakayoongozwa na serikali chini ya majeshi ya Kenya.
Mwenda zake Moi aliweza kuaga dunia tarehe 4 Februari mwaka huu katika hospitali ya Nairobi alikokuwa akipata matibabu. Swali kubwa ni je, ni yepi hufanyika kwenye mazishi ya kitaifa na ni akina nani hupewa mazishi haya? Hii hapa taarifa kamili.
Kulingana na heshima zake, kwa sababu alikuwa amri jeshi mkuu, ako na hiyo heshima yake anafaa kupewa mpaka dakika ya mwisho, na hiyo ndio naelewa kama state burial.
Mazishi ile iko kama state burial. Tunakumbuka tunaweka bendera na bendera ya Kenya inakuwa nusu mlingoti.
Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na mazishi ya kitaifa, lakini ni lipi lingine ambalo hawajui? Mazishi ya kitaifa ni hafla ya umma ambayo huzingatia kanuni na mikakati thabiti. Maziko yale hupewa maafisa wakuu serikalini na pia watu wengine wanaojulikana katika jamii kama njia mojawapo ya kuwapa heshima kwa utendakazi wao. Baada ya kiongozi ama afisa wa serikali kufariki, rais aliye mamlakani hutangaza kifo chake na bendera za jeshi na zile za taifa hupepea nusu mlingoti hadi ile siku atakapozikwa. Kwenye hafla ya mazishi, jeneza la hayati hufunikwa kwa bendera ya taifa, ishara tosha kuwa taifa kwa jumla linahuzunishwa na kifo chake. Maafisa wa usalama hufyatua risasi za heshima kati ya 13 hadi 21, huku bunduki zikiwa juu ya jeneza na mitutu yao ikielekezwa mawinguni. Silaha ndogo ama bunduki hufyatuliwa wakati mwili wa marehemu unateremshwa kwenye kaburi. Hivyo basi Mzee Moi ambaye alikuwa amri jeshi mkuu kwa zaidi ya miaka 20 nchini Kenya atapewa heshima hii kwa kufyatuliwa kwa risasi hizo. Shughuli hiyo itatekelezwa na wanajeshi. Kulingana na taarifa, Daniel Arap Moi atazikwa Jumatano tarehe 12 Februari mwaka huu nyumbani kwake Kabarak.
Ibada ya wafu itafanyika tarehe 11 Februari mwaka huu katika uwanja wa kimataifa wa michezo Kasarani. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Lydia Gashomo.
Asante sana Lydia kwa taarifa hiyo.
Bila shaka. Na tukizidi kusonga mbele ni kwa risala za rambirambi zinapoendelea kutumwa kwa wazazi na familia za wanafunzi 14 walioangamia katika mkanyagano uliotokea katika shule ya msingi ya Kakamega. Mwili wa mtoto Naila Kiverenge sasa amepumzishwa katika makaburi ya Kiislamu mjini Kakamega, huku miili iliyosalia 13 ikisubiri kufanyiwa maombi katika uga wa Bukhungu kabla ya kupumzishwa siku ya Ijumaa.
Mwanahabari wetu Mlindi Kari na taarifa hiyo.
Katika shule ya msingi ya Kakamega, Wakenya wanazidi kutoa sala zao kwa ajili ya roho za wanafunzi walioaga dunia hapa siku ya Jumatatu. Mita 100 hivi kutoka shule hii, ibada ya wafu inaendelea kwa ajili ya Naila Kiverenge ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la 4 na mwenye umri wa miaka 10 hivi, aliaga dunia miongoni mwa wengine 13. Huyu ni Ibrahim Kiverenge, babaye marehemu.
Mimi naachia Mwenyezi Mungu, naachia Mwenyezi Mungu, lakini ni uchungu na ni huzuni. Watoto wetu kama wanaweza enda hospitali alafu tuende tuchukue maiti, ni uchungu. Na ningeliomba hiyo shule ya Kakamega Primary, tafadhali, kama watoto wamejaa, msiweke watoto wengine. Unapata stream moja inabeba watoto karibu 70 kwa klasi moja. Kitu yote kitokea emergency, watakimbilia wapi? Mkuwe na mpangilio ili siku ingine kitu kama hii isifanyike tena kwa maisha. Nasema pole kwa wale wazazi wenye wamepoteza watoto wao na wale wazazi wengine wenye bado wako na watoto wao, wako wengine wako ICU. Naombea Mwenyezi Mungu awaponye.
Baada ya sala za mwisho, mwili wa Naila Kiverenge sasa utapumzika katika makaburi haya ya Waislamu katika eneo hili la Kakamega.
Uhai kwanza, alafu safari ya pili ni ile safari ya wewe kuzaliwa kutoka tumboni mwa mama kuja duniani na ule uhai uliotoka nao tumboni.
Misa ya pamoja kwa ajili ya wanafunzi 13 waliosalia utafanyika Ijumaa katika uwanja wa Bukhungu, huku baadhi ya wazazi wakiwa na kumbukumbu chungu kuhusu namna walivyopokea taarifa za kuaga dunia kwa wanao.
Mtoto wangu kwa kitanda, lakini sikuwezeshwa kumwona. Watchman akasema kama hujapata mtoto wako enda mochari. Nilikimbia mbio, kwa kweli nilipata mtoto wangu amelala hapo. Nilihuzunika sana.
Amekuwa shule ya private, na wakati alitoka nilikuwa na nia kumpeleka boarding mahali mwenzake anasoma, akanikataza. Ikawa nimpeleke kwa usistangu asomee huku, maana alimuhitaji, akanikataza. Nikawa nimpeleke kaka na Bongo, akaniambia na Bongo watoto ni wachafu tena ni wachokozi, akakataa, nataka kwenda Kakamega. Tulipoenda Kakamega, hata kabla tuongee, alienda akaanguka kwa mikono ya headmaster. Akamwambia headmaster, mimi nishakuja niko na uniform.
Saa hii nahuzunika ndani ya roho yangu juu aliniambia nitaonekana ndani ya TV. Kama amepasua mtihani tena yasaidiwe. Saa hii naongea juu ya kifo Vanessa Ndeso. Naongea kifo ya Vanessa Bene. Bene ulikuwa umejua. Ulijua utakufa kifo kama hii tuonekane kwa TV. Ni maombi tunahitaji.
Just a friend of mine called me akaniambia kuna kitu imefanyika Kakamega. I did not even want to hear. Nikarush, nikapanda pikipiki, nikaenda mpaka Kakamega. To get there, sikupata mwanafunzi yeyote. Nikaanza kuzunguka hospitali. Nimetafuta mtoto hospitali zote town. At the end nikaenda mochari nikampata huko bila suruali, bila uniform, bila gumboots, bila vitabu. Sijui mtoto wangu atajikua aje. Mtoto wangu amelala uchi. Mtoto wangu amelala uchi na amejaza manguo kwa nyumba. Mtoto wangu amelala uchi. Mtoto wangu amekulwa na mosquito. Mtoto wangu amekulwa na mosquito. Mtoto wangu alikufa kama hajamaliza dawa ya homa. Mtoto wangu, mtoto wangu.
Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, jina langu ni Mulindi Kerry.
Bila shaka ni taarifa ya kuhuzunisha. Kwingineko ni kuwa biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Sinoko, wadi ya Ndivisi, eneo bunge la Webuye Mashariki, baada ya mtoto wa umri wa mwaka 1.5 kuchomeka nyumbani mwao katika hali ya kutatanisha.
Mwandishi wetu Mike Kagonga aliweza kuzuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kisa ambacho kilifanyika wakati mamake mtoto huyo alikuwa ameenda kusaga mahindi asijue masaibu aliyoyaacha nyuma. Kulingana na Benson Baraza ambaye ni mjombake marehemu, anahoji kuwa alisikia vilio mwendo wa saa 1 jioni na kukimbia huko akapata nyumba imeshika moto.
Jana jioni mwendo wa karibu wa saa 1 tulisikia nduru ikipikwa, tukashangaa nduru inapikia wapi. Tulipokimbia kufika kwa nyumba ya Mamati Wazwa, tukapata kweli nyumba ilikuwa imechomeka kupita kiasi, na hatukuweza kuokoa chochote ndani ya hiyo nyumba. Vyote vilichomekea kwa nyumba pamoja na mtoto wa mwaka 1.5 aliyochomekea ndani. Na mama na baba kweli hawakukuwa karibu, mama alikuwa ameenda kushaka. Pia maneno ilimpata tu njiani akija.
Hata hivyo, licha ya kujaribu hawakuweza kuokoa maisha ya mtoto huyo. Wametoa wito kwa serikali kusaidia familia hiyo ambayo imeachwa katika hali ya majonzi na upweke, huku familia zikiombwa kuwa makini.
Mimi naomba wamama pamoja na wengineo ambao kwa ajili ya hii mkasa ambayo ilitokea jana, hii siku ingine hii mkasa hatuhitaji ikuje kutufanane jinsi ilivyofanana jana, kwa vile angalie, kuwe mwangalifu, hakikisha ya kwamba kama huna jikoni nyumba ifungwe, ama jikoni usijaribu kuweka kuni ambao sio mzuri sana, ambayo inaweza kutekeleza maafa kama haya.
Na pia tutaongea na other stakeholders, leaders to mobilize, tuone kama tutaweza wanunulia vyombo za nyumba, viti, kitanda ili aanze maisha upya.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kaguongo.
Kwengineko, mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Embu na ni kuwa familia moja kutoka kijiji cha Karura, kaunti ya Embu inasikitishwa na kifo cha mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 78 pamoja na mjukuu wake wa kiume ambao waliweza kuvamiwa na nyuki hadi kufa.
Na wengine huku na kuacha wengine sita wakisalia na majeraha mabaya. Mwanahabari wetu Andrine Kilemi anatuarifu.
Ni taswira ya upweke waliosalia nayo wakazi wa boma hili kutoka kijiji cha Karura, kaunti ya Embu. Hii ni baada ya kuvamiwa na shungi la nyuki ambao walisababisha kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 78 pamoja na mjukuu wake wa kiume.
Tulianza kukulwa ni nyuki kutoka saa 8 mpaka saa 11. Hizi nyuki zilitoka hapa kwa hii mramba.
Kulingana na walioshuhudia kisa hicho ni kwamba mwenda zake Mwende Musyoka alikuwa amesalia nyumbani kutayarisha chakula cha mchana wakati nyuki hao walivamia boma hilo na kuwatawanya mifugo.
Nikaona mwenye ng'ombe akikimbia na panga akakata hiyo makamba ya ng'ombe, alafu ng'ombe ikakimbia kabisa mpaka mtoni. Ikipita mahali nilikuwa, nikaona ng'ombe yote iko na manyuki. Sasa nikasikia nduru ya mama mwenye huyo mboma akipika nduru naye. Nikakimbia, nikajaribu kumuona, lakini kumsaidia sikuweza kwa sababu nyuki ilikuwa mingi sana.
Wenyeji wamewalaumu viongozi wa kijiji hicho kwa kukosa kuchukua hatua ya dharura, huku wakisema kuwa maisha ya mwanamke huyo na mjukuu wake wa kiume yangeokolewa iwapo hatua ya haraka ingechukuliwa.
Tukasema wacha tupike ripoti kwa serikali. Tukajulisha safu area Ngari. Tukamwambia huku nyuki imekuwa hatari sana na hatujui tutafanya kusaidia hao wamekuliwa na nini na nyuki namna gani. Anatuambia anakuja anakuja, lakini hakuja.
Sisi tumeshindwa zaidi, hatujaona kitu namna hiyo, hata wazee wale wa zamani zaidi. Inauma, inakufa. Hata wewe unaweza kutuambia ni nini hiyo?
Tumeshangaa zaidi, watoto wanapita wanakimbishwa na huyo mtu akiambiwa akuja angalie mizinga yake hataki kuingia, tutafanya nini?
Wenyeji sasa wanawaomba viongozi wa mtaa huo kuwasaidia kuhamisha mizinga ya nyuki kutoka karibu na makazi yao ili kuzuia visa kama hivi. Andrine Kilemi, TV47.
Asante sana Andrine kwa taarifa hiyo.
Bila shaka ni mwanahabari wetu ambaye ameweza kutayarisha taarifa, nyuki wakaweza kuvamia. Lakini hivi sasa, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaenda kwenye mapumziko mafupi, lakini cha muhimu kwa sasa, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter @TV47KE, ingia kwenye Facebook TV47 Kenya, vilevile weza kuingia kwenye akaunti yangu ambayo ni @JoshOnsare, na vilevile ingia kwenye tovuti yetu maridadi kabisa ambayo ni www.tv47.co.ke.
Bila shaka hata mimi unaweza nifuata katika mitandao ya kijamii, naitwa @SalMuiruri kwenye Twitter na pia kwenye Facebook @SalMuiruri. Lakini hebu kwanza tupate baadhi ya maoni ambayo umeweza kututumia. Asante sana TV47, tunaombea Kenya shida zipungue. Anaitwa Sirikwa kutoka Narok. Pia kuna mwingine anasema sisi kama wakazi wa Kitale, wanasema kuwa wameona mengi, na anasema anatazama TV47 na wapa kongole, be blessed. Nasema asante.
Na bila shaka hivi sasa, mpenzi mtazamaji, tufululize hadi kwenye mapumziko. Tukirejea tutarejea na mengi zaidi.
Ekelena Ekabet. To get the best odds and quick payouts, SMS EKA to 29232. Dial *297# only at ekabet.com. Gambling can be addictive. Engage only for recreation, not for income reliance. Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment getaway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Nyumba yetu iko katika sehemu ya Lindi. Lindi ni katikati mwa Kibera slum. Ukitoka Katwekere utapass through Kisumu ndogo ndio ufike hapa Lindi. Pia kuna pahali pengine kama Darajani, Kisumu ndogo, High Rise, Soweto. Tunapenda Kibera kwa sababu hapa ndio mahali tumezaliwa, tunalelewa hapa, tunaishi hapa na wazazi wetu, tunakula hapa. Maisha huku Kibera ni mazuri, pia ni matamu. Cha muhimu tu ni wewe uamke mapema asubuhi, ujipange, ukijua kile ambacho utafanya hiyo siku ni sawa, kwa sababu siku ikienda hivyo imeenda. Kila siku kwangu ni special. Nimefurahia sana kuwa mwanahabari mdogo. Hii ni opportunity kubwa sana kwangu. Napata fursa ya kutoa hadithi yangu, pia kutoa hadithi ya Kibera, kwa sababu sisi ndo tunaishi huku, sisi ndo tunaielewa. Mvua ilikuathiri kivipi?
Kuja ghafla.
Sasa kidogo tu ndio ngaona maji ikatoa tu sana kwa mkono shwe.
Lazima tuseme hadithi ya ukweli. Jina langu ni Sylvia Adhiambo na hii ni TV47.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, karibu tena tuendelee kukupasha taarifa tendeti, taarifa ambazo ni za upeo wa TV47 kutoka hapa jijini Nairobi. Lakini tufanye vipi?
Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari mwenza ambaye ni Boniface Baraza, ambaye kwa wakati mwingi huwa kule Trans Nzoia, lakini leo amefika Nairobi.
Bila shaka ni kweli
Boniface, kama unatupata, labda unaweza tueleza hali iko vipi hapo katika shule ya upili ya Upper Hill?
Hapo na naam, asante sana mwenzangu. Naam, asante sana mwenzangu. Naam, asante sana mwenzangu Andrin Kilemi. Naam, asante sana mwenzangu Andrin Kilemi, tunakuja. Naam, asante sana mwenzangu Andrin Kilemi, tunakujia moja kwa moja toka shule ya upili ya Upper School katika jiji la Nairobi. Na mida ya saa 12 hivi palitukia na mkasa wa moto ambao uliweza kufika shule hii, na pindi tu tulipobisha hodi katika shule hii tukaweza kusema naye mwalimu mkuu wa shule hii ya upili Peter Muya ameweza kuiarifu runinga hii kwamba majira ya saa 12 hivi jioni, wanafunzi wakiwa katika shughuli za mankuli ya jioni, paliweza mmoja wao akaweza akajitokeza na kuja kuarifu wenzie kwamba katika bweni moja ambalo linatumika na wanafunzi hawa kwamba pametukia na pana mshkil ama hali ya hatihati, pana moshi, na walipofanya jitihada ili kuweza kufika pale wakafahamu fika kwamba moto ulikuwa unateketeza bweni hilo, na hadi kufikia sasa mali ya thamani isiyojulikana imeweza kuteketea moto, ikiwemo sanduku na bidhaa nyinginezo kama gorodo wanazotumia wanafunzi hao katika bweni hilo. Na hadi kufikia sasa mwalimu mkuu anasema kwamba hamna mwanafunzi yeyote aliyeweza kujeruhiwa ama aliyeweza kupata jeraha. Basi mwenzangu, hali ndio hiyo ndio hali ambayo kwa sasa na unavyotizama nyuma yangu, wazazi wanazidi kufika hapa ili kuweza kubainisha hali. Je, wana wao wako salama? Lakini ukweli ni kwamba jinsi tulivyoweza kuarifiwa na mwalimu mkuu wa shule hii ni kuwa hamna mwanafunzi yeyote ambaye ameweza kujeruhiwa kutokana na mkasa huu wa moto. Kwako mwenzangu.
mwenzetu ambaye ni Boniface Barasa ambaye amekita kambi katika shule ya Upper Hill High School ili kuweza kututaarifu ni kipi ambacho kimeweza kujiri, na shukran sana, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia papa hapa.
Na tukiendelea na masuala hayo ya elimu, ni kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha anasema zoezi la kuhakikisha kuwa 100% ya mpito ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza imefikia 99%.
Naam. Akizungumza mapema leo mjini Kisumu akiwa kwenye ziara yake, Magoha amesema kwamba wanalenga kuwanasua zaidi ya wanafunzi 10,000 waliokosa kujiunga na shule mbalimbali humu nchini.
Aidha, anasema kuwa walimu watapelekwa kila eneo humu nchini na serikali ikizingatia usalama wao. Hii ni kufuatia kuondolewa kwa walimu katika eneo la Garissa kutokana na visa vya mashambulizi ya kigaidi.
Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Daniel Debede na taarifa kamili.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema zoezi la kuhakikisha 100% ya mpito ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza imefikia 99%. Kwenye ziara yake mapema leo mjini Kisumu, Magoha amesema wanalenga kuwanasua zaidi ya wanafunzi 10,000 waliokosa kujiunga na shule mbalimbali humo nchini.
We are looking for a number of 10,000 students who are scattered. They are mainly in Narok and Kajiado, in Embu, in Nyandarua, and Tana River. Otherwise, we are at 99%, which is thoroughly commendable for this effort, told by the education head here, Mr. Chepkawai, that is looking for 213 children. I have now discovered 10 for him.
He still has 200 to identify between tomorrow and Friday.
Kuhusu suala la miundo msingi shuleni, Magoha amesema kuwa serikali inashughulikia kutatua suala hilo.
The government of the Republic of Kenya is aware that after we place these children, then we are going to focus on the infrastructure, which we shall address together. We shall address it, and we shall address it together. No child will be sitting under a tree, even though His Excellency the President had said that it is better to sit under a tree.
Aidha, amesema walimu watapelekwa kila eneo humo nchini na serikali itazingatia usalama wao. Hii ni kufuatia kuondolewa kwa walimu eneo la Garissa kutokana na visa vya mashambulizi ya kigaidi.
It is the government's policy that there are teachers everywhere in the country, and there shall be teachers everywhere in the country. Teachers will be posted to all parts of the country. Security will be provided for them. And we shall also demand that the locals from whichever part of the country take part in their security. Full stop.
Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, mwandishi wetu Daniel Ndebede ameweza kututaarifu. Kwingineko ni kuwa kamati maalum ya Seneti iliyochunguza mpango mzima wa kukodisha vifaa vya matibabu kwa serikali za kaunti imemtaka mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kuweza kufika mbele yake.
Kariuki anatarajiwa kutoa mwanga zaidi kuhusiana na kufutiliwa mbali kwa kandarasi ya shilingi bilioni 4.9 kwa kampuni ya Seven Seas.
Dakika chache baada ya saa 4, waziri wa afya Sicily Kariuki alifika mbele ya kamati ya Senate inayochunguza mpango mzima wa kukodisha vifaa vya matibabu chini ya mwenyekiti wake Seneta Fatuma Dullo, akiwa tayari kujibu maswali kuhusu mpango wa kukodisha vifaa hivyo. Ila mambo yakabadilika baada ya kuielezea kamati hiyo kuwa mwelekeo wa kufutilia mbali kandarasi hiyo ulitoka kwa mwanasheria mkuu Kihara Kariuki.
The contractor must demonstrate why he thinks the government owes him nothing or anything due to the process that may have been followed. Number two, the PS and I have nothing personal. This project was a worthwhile project. Process must be followed. It's as important as endgame. And therefore, the contractor playing politics with this project and drawing the persons of the PS and myself into this conversation, I think he needs to be held personally accountable and liable.
Maseneta wakiibua maswali kuhusiana na sababu za kufutilia mbali kandarasi ya mfumo wa kuhifadhi data na ambao ulistahili kutolewa na kampuni ya Seven Seas. Kariuki akieleza kwamba kulingana na maagizo ya mwanasheria mkuu hastahili kuzungumzia swala hilo mbele ya kamati hiyo.
The House of Senate, or rather Parliament, is guided by the law and also standing orders in terms of how proceedings are supposed to be carried out between ourselves and relevant government agencies. Number three, I think we don't have any evidence to show that the matter is actively actually investigated by CID, which was tabled before this committee.
Utata huu ukiendelea, ni bayana kuwa huenda taifa likapoteza zaidi ya shilingi bilioni 3.4 ambayo ni sawa na asilimia 80 ya shilingi bilioni 4.9 kufuatia kufutiliwa mbali kwa kandarasi hiyo.
Be back with the information that you have sought, we have recorded. The only other one that you indicate we may not need to come with at that point in time, I'll be tabling the letter from the DCI that is the basis of the investigation that I spoke about.
Sasa kamati hiyo imemwalika mwanasheria mkuu Kihara Kariuki na waziri wa afya Sicily Kariuki kufika mbele yake Alhamisi wiki hii kutoa mwanga zaidi kuhusu swala hilo, ikizingatiwa mpango mzima wa kukodisha vifaa vya matibabu umegubikwa na madai ya ufisadi.
That if this contract is terminated, he is actually obligated to get 80% of the contractual sum from the government, which is not small money. And I think all these, we need to look into it and see that government doesn't lose Any money regarding this particular contract. Now, our direction is we have invited Attorney General to appear before us on 11.
Siri baada ya siri zinaendelea kuibuka kuhusiana na mpango mzima wa kukodisha vifaa vya afya, sasa ikibainika huenda fedha zaidi zilipotea, huku wananchi wakiwa wanaendelea kudorora kuhusiana na masuala ya afya. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya Bunge.
Asante sana mwanahabari wetu ambaye huweza kuripoti kutoka makao ya Bunge.
Bila shaka.
Asante sana Liz Mutuku kwa taarifa hiyo. Na bila shaka tuendelee na masuala mengine pale ambapo ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ya umma wakishirikiana na shirika la Haki Afrika wameandaa warsha ya siku moja inayoleta pamoja vitengo mbalimbali vya serikali na taasisi za usalama.
Hili ni kuweza kujadiliana na kupeana mikakati ya kudumisha usalama na vilevile kumaliza vitendo vya ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu Haki Afrika Hussein Khalid anasema wao kama shirika wamefanikiwa pakubwa kujenga uhusiano mwema baina ya maafisa wa serikali na jamii, japo visa vya ukiukaji wa haki za binadamu zimekithiri katika ukanda huu.
Basically is to build faith in the justice system. I think particularly here at the coast, there have been many complaints about justice actors, police, judiciary, probation services, prisons and all that. So the idea is actually to try and, a pilot project to try and build faith in our system. We want our communities to feel that when they go to the courts, when they go to the police, when they go to any of these justice actors, that their issues will actually be addressed.
Naye kamishna mkuu wa polisi ukanda huu wa Pwani Rashid Yakubu aliomba wananchi kusaidia serikali kumaliza tatizo sugu la ufisadi, kwani ndio chanzo cha matatizo yote kwa taifa la Kenya.
Chanzo ya kila kitu ni corruption. Ikiwa tutamaliza corruption, kazi itakuwa, hakuna mtu atauawa, hakuna mtu atanyang'anywa shamba, eh? Kila kitu tayari sambamba. So please, mambo ya corruption tufanye nini? Tumalize. Na si ati polisi peke yake ama tume ya Kenya Anti-Corruption wataweza, hata sisi tumalize kitu.
Naye jaji wa mahakama kuu ya Mombasa Eric Ogola alisema kupitia shirika la Haki Afrika wakazi wa ukanda huu wameanza kuelewa haki zao na wao kama mahakama watawahudumia Wakenya kikamilifu.
That there has been a renewed awareness in the coastal region about rights and human rights. And Haki Africa has championed this. And we are seeing that the office of the DPP is willing to support them, and we can expect that going forward we are going to reap the benefits of this collaboration. From the judiciary, we are willing to cooperate and serve members of the public judiciously.
Huku mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Nurdin Haji akisema tatizo la ardhi ndio limechukua nafasi kubwa kwa matatizo ya wakazi wa ukanda huu kwa asilimia 44, huku akieleza umuhimu wa warsha hii kwa ujumla kwa maafisa wa serikali na wananchi kudumisha ushirikiano mwema.
So in essence, you can see that the biggest problem we are facing and conflicts that we are facing are land related. And it seems that this is exacerbating all the other threats and all the other crimes that we are facing. The government has adopted a multi-agency approach in investigation and prosecution of corruption, corruption being the biggest impediment in ensuring that justice is dispensed fairly. Indeed, the Honorable Attorney General is the convener of the multi-agency task team that brings together law enforcement agencies to develop strategies to combat complex and emerging criminal trends.
Huenda matatizo yanayowakabili wakazi wa ukanda huu wa Pwani yakapata suluhisho baada ya warsha hii ya kutathmini utendakazi wa idara mbalimbali za serikali kufikia tamati, huku washikadau waliohudhuria wakisema wako tayari kufanya kazi kwa pamoja kumaliza matatizo haya katika ukanda huu wa Pwani. Mohamed Atibu Abdallah kutoka kaunti ya Mombasa, nikiarifia TV47.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunabadilisha dira tuweze kuelekea katika kaunti ya Murang'a, eneo la Kandara, na ni kuwa gunia 30 za kahawa ya grade 1 zimeibiwa katika kampuni ya Mutheru, eneo bunge la Kandara, kisa ambacho kiliweza kumwacha mlinzi mmoja ameuawa.
Kulingana na mlinzi mmoja, anasema kuwa walisikia mayowe na walipoelekea hapo walishuhudia wizi ulikuwa umetendeka. Zablon Macharia na taarifa zaidi.
Visa vya wizi wa kahawa vimekuwa vikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, hususan kaunti zilizoko maeneo ya Mlima Kenya. Asubuhi ya kuamkia leo, wakazi wa eneo bunge la Kandara katika kampuni ya Muthure waliamkia wasichokitarajia baada ya magunia 30 ya kahawa ya aina ya grade 1 kuibiwa. Kulingana na Elijah Mungai, mkulima wa eneo hilo, anasema kuwa alisikia nduru mida ya saa 10 asubuhi na walipoelekea kwenye kampuni hiyo walikuta milango ikiwa imevunjwa kuashiria wizi. Wakazi hao wakitoa ombi kwa serikali.
Ni vile serikali inaweza kusaidia wakulima, kwa sababu tukiwa tunafanya kazi na hiyo kazi yote ikapotelea katika mikono ya wahalifu, serikali ndio inaweza kutumia mashinari zote ili kujulikane ni nani hawa walibeba kahawa yetu.
Afisa mkuu wa polisi katika kata ndogo ya Kandara, Richard Mwaura, anasema kulikuwa na walinzi wanne wakati wa wizi huo ulipofanyika, huku mlinzi mmoja akiaga dunia.
Unfortunately, one of the watchmen was tied on the mouth and the nose. So eventually he lost breath, and we have lost him. His body has been taken to the mortuary.
Kwingineko, amewashauri wakulima kuagiza ulinzi wa maafisa wa polisi ili kulinda mazao yao ya kahawa. Zablon Macharia, TV47, Nairobi.
Asante sana Zablon Macharia kwa taarifa hiyo. Na sasa tunataka kuenda katika awamu ya pili ya mapumziko, lakini hatuwezi enda bila kusoma baadhi ya taarifa ambazo umetutumia ama jumbe ambazo umetutumia. Na pia kumbuka kutufuata katika mitandao ya kijamii pale Twitter @TV47KE na Facebook @TV47Kenya. Hebu tuangalie, kuna mmoja anasema kuwa anawatazama nikiwa Mombasa. Michael Makau, asante sana.
Bila shaka mwingine hapa anasema ni mimi Ali Sudi nikiwa maeneo ya Mombasa, namwombea safari njema aliyekuwa rais wa Kenya Moi, kila mtu njia ni hiyo hiyo.
Na kuna mwingine anasema TV47 mimi ni wenyu. Jina lake ni Bernard, na watazama na bibi yangu tukiwa Mwiki Kasarani. Tunashukuru.
Mwingine hapa anafahamika kama Mosinto Biyogo Pius, anasema anatazama kutoka Kisii, anasema asante sana kwa taarifa hizo, nikiwa na my first born wangu Angel na pia my wife Milka Okemwa, nikiwa kutoka eneo hilo la Kisii.
Bila shaka. Na mwisho kabisa kunaye Rose Naliaka na Meshak ambao wanasema wanatazama taarifa wakiwa katika kaunti ya Kajiado.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, jumbe zako muhimu sana, wasiliana nasi kupitia nambari ya arafa fupi 22047 22047 ndio nambari ya arafa ili tuweze kuwasiliana. Usisahau jina lako na vile vile mahali unakotoka. Lakini kwa sasa tunaenda kwenye mapumziko, tukirejea ni taarifa za sports.
Ekalena Ekabet. To get the best odds and quick payouts, SMS Eka to 29232. Dial star 297# only at ekabet.com. Gambling can be addictive. Engage only for recreation, not for income reliance.
Kibera ndio kwetu. Takriban watu 700,000 walio na umahiri tofauti tofauti na wangetaka nieleze habari zao kwa ulimwengu mzima wanaishi humu. Ni wazee hawa kwa vijana, bila kuwasahau watoto wadogo ambao wananipa msukumo niwe mtangazaji niliye sasa.
Ni kitendawili walichonipa, nami sina budi ila kukitegua kwa kukuletea habari za kusisimua na pia kukuelimisha. Kila wakati ninaposimama mbele ya kamera, ni nafasi ya kuwarudishia wanakibera shukrani na Wakenya wote kwa ujumla. Ni njia nzuri pia kuhamasisha wanafunzi wenzangu kuwa wana uwezo wa kuwa chochote kile wanachotaka. Jina langu ni Soshil Kaveri, mtangazaji TV47.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment getaway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Asante sana kwa kuchagua TV47. Kumbuka ni upeo wa TV47 pale ambapo tunakuletea baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kuzikusanya na kuweza kukuletea kwa namna na njia ya kipekee.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunapata taarifa za michezo.
Michezo kwa hisani ya Ekabet.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tufululize kwenye spoti. Timu ya Victor FC ni klabu cha soka chenye kanuni za kidini eneo la Kayole, ambapo zaidi ya kueneza Injili kupitia soka, pia wanatumia fursa hiyo kuwaonya vijana dhidi ya maovu ya jamii. Mwandishi wetu Bosco Ambunda na taarifa hiyo.
Maisha ya mitaa yana changamoto kadhaa hapa, vijana wakipambana na uraibu wa dawa za kulevya, wizi, miongoni mwa visa vingine vya kihalifu. Ni maisha ambayo Dennis Mwangi ambaye ni mchezaji wa timu ya soka ya Victor FC amewahi ishi kabla aanze kufanya mazoezi na klabu hiki ambacho kimekuzwa kwa misingi ya Kikristo. Victor FC ni klabu cha soka cha mtaa wa Kayole Junction, eneo la Kayole, ambacho kulingana na Peter Maidhia ambaye ni kasisi wa kanisa la Gospel Victory Church ambalo linamiliki klabu hiki, wanakitumia kama njia mojawapo ya kusambaza injili ya Kristo.
We kama kanisa tunawafikia hao vijana katika hali ya kiroho, nao tunawafunza maadili ya Mungu, nao wenyewe wanaendelea na kucheza. Hawana wakati mwingine wa kuwaza kuingia katika madawa ya ulevya, hawana je ingine ya kuingia katika vile vijana wanaingia katika mambo mabaya ya wizi na vitu kama zile.
Mwangi ambaye kila siku anaazimia kuimarisha uhusiano wake na Mungu, anakumbuka kipindi alichowahangaisha wakazi wa Kayole kutokana na tabia aliyokuwa nayo ya utumiaji dawa za kulevya na wizi.
Pale Njiru tu pale juu tumetulia, ikakuwa hey, leo manze, leo tunafaa tuende mziki, hatuna doa ya kuenda mziki. Ikakuwa lazima tuitafute na hiyo usiku. Hiyo usiku tukaingia hivyo hivyo tu hizo marampage round, tukaangukia mzae fulani hapo, tukampiga vibaya ma stone punch, kalala OC. Kuja kujua ilikuwa hata ni baba ya mtu tunajua, kakuwa tena oh, nyinyi mlifanya hivi na vile, ilikuwa lawama.
Hiyo kitu hiyo ni uma sana.
Kulingana na Wycliffe Ogalo ambaye ni mkufunzi mkuu wa kilabu hiki, uhusiano huu wa kanisa na kilabu cha Victor FC umeimarisha pakubwa viwango vya usalama eneo hilo, hapa vijana wengi wakipata nafasi ya kutahadharishwa dhidi ya maovu ya mitaa kupitia kwa mafunzo ya Biblia.
It has helped a lot, and we have things we are very proud of. Being that it's a church-based team, most of the things we do, we are guided by spiritual. We have our spiritual guiders, we have our pastor. So most of the things we do, they are bound by the rules of the church. So for an instance, when we go for our matches, we need to hold ourselves in good conduct. We need to relate well with others, being that it's like we are representing Christ, but in the field.
Kilabu hiki hufanya mazoezi yao kila siku ya wiki kuanzia saa 10 jioni kwenye uwanja wa Chemichemi eneo la Kayole, na msimu jana walitawazwa mabingwa wa ligi ya gatuzi dogo la Nairobi na kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi ya gatuzi la Nairobi. Kwa sasa wapo katika nafasi ya 10 kati ya timu 20 zinazoshiriki ligi ya eneo la Nairobi wakiwa na alama 14.
One, we will wish that in 3 years' time, we get players from this club that are going to sign to Premier, the top level, that is the Kenya Premier League, and maybe to other countries. So that is one of our ambitions in 3 years to come. Two, we want this team that in 3 years to come, we want it to be in the Division 1 level. And from that level, we will give, our players will get a very good platform to showcase their talents. And from there, our players may be identified by some other well-playing clubs.
Licha ya changamoto nyingi wanazopitia zikiwemo za kifedha na ukosefu wa sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi, ni matumaini ya kocha Ogalo kwamba kuwepo kwa kilabu cha Victor FC kutasaidia kuimarisha talanta eneo la Kayole sawia na kuepusha vijana dhidi ya kujihusisha na maovu ya jamii.
Maana hata tuko hapa hivi kama jamaa, si kila mtu ati kwenda church ni rahisi huko mtaani, si rahisi hivyo unaambia mtu tuende church na muende, lakini unajipata mko hapa, mkitoka church mnaambia hey, kwanza kuna ka lunch hapo, tunaenda ka game mahali kuna kafea. Unaona hiyo church inakusaidia hapo pia, unajituma kwa church ndio. Hata mayouths hapo hivyo unaanza kuna learn more kuhusu hata Bible. Unajua hapa hata si hatuchambuangi Bible, inakuwaga tu wewe ilisemwa, ulisoma huko, venye ulisoma huko kwa CRE uangaliangi te. Lakini saa through hapa hivi mabeshte challenges, mna challengeana kidogo, unajipata hata hiyo church kuenda si issue, mnaenda tu.
The area has really changed in terms of security. So that is one of the major things I can say we are really proud of, and that is one of the things we have achieved. One other thing we have achieved that the way the society views us outside there is really so positive.
Mwanzo kilianza na wachezaji 15 pekee, ila sasa wapo wachezaji 36 ambao huja kila siku kufanya mazoezi wakiazimia kujiimarisha kisoka, wakiwa na matumaini kwamba iwapo soka haitowalipa lazima kujitolea kwao kutawahimiza vijana wengine wachanga kufuata nyayo zao. Bosco Ambunda nikiripotia TV47 michezo kutoka eneo la Junction, mtaa wa Kayole.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Na tukiendelea ni kwa mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa kuendesha magari KMSF Phineas Kimathi amewahakikishia Wakenya kuwa mipango ya kuandaa mbio za magari za Safari Rally mwaka huu inaendelea vizuri kama ilivyoratibiwa.
Bwana Kimathi ameyasema haya wakati wa uzinduzi wa mashindano ya kuendesha magari nchini Kenya ya KNRC leo jijini Nairobi.
Zaidi ya madereva 25 watashiriki katika mkondo wa kwanza wa Guru Nanak utakaoandaliwa kuanzia tarehe 8 hadi 9 mwezi huu wa Februari.
And copy, we've got
Narrative that safari or motorsports is an elitist event is very, very narrow. And I say this with a lot of respect. Because if you understand what sports is all about, sports is not just about the competitors. You don't have to be Usain Bolt to enjoy seeing or watching 100 meters sprint. You don't have to be Lewis Hamilton to be part of Formula One. Let us start there. Now, even if our young boys who grew up in the village where I grew up without shoes cannot drive those cars today, it does not mean that they cannot be part of the safari. Every sport has got competitors, spectators, officials, fans, and so on. That is what forms the safari.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunabadilisha dira kutoka uendeshaji magari tuingie kwenye soka kidogo, na ni kuwa mwenyekiti wa klabu cha Nairobi Stima Johnston Sakwa ameweza kuteuliwa kama mwenyekiti wa ligi ya daraja la pili ya NSL katika uchaguzi ulioandaliwa leo kwenye makao makuu ya shirikisho la soka nchini FKF jijini Nairobi.
Wengine walioteuliwa kwenye uchaguzi huo ni mwenyekiti wa klabu cha Nairobi City Stars Patrick Korir ambaye atahudumu kama naibu mwenyekiti.
Geoffrey Misango ambaye ni katibu wa klabu cha Bidco United vilevile ameweza kuteuliwa kama katibu katika ligi hiyo.
We have a sponsor, but you realize that our branding for the NSL games don't reflect a lot. They don't give a lot of commercial value. Those are some of the things we've discussed, and we've put a committee in place to have a look at how we can present our league better to give it a commercial touch where it can be attractive for would-be sponsors to come in.
Product is nice, so we are urging any well-wisher sponsors can come on board and join us and help us at least develop football in Kenya, East Africa and Africa in general, and basically globally.
Michezo kwa hisani ya Ekabet.
Asante sana kwa taarifa hizo za spoti.
Bila shaka.
Kikosi kizima cha TV47 Spoti bila shaka kimewajibika.
Bila shaka.
Lakini sasa Onsare, labda tuzungumzie suala la Tim. Je, unamjua Tim?
Bila shaka nimeweza kuzipata taarifa hizo, na ukiangalia kwenye runinga yako mpenzi mtazamaji, anafahamika kama Team Elephant. Sijui kama nimeweza kupata.
Bila shaka Tim aliweza kufariki hii leo.
Bila shaka miaka mingapi?
Alikuwa takriban miaka 50, lakini jambo ambalo lilikuwa la kupendeza ama jambo ama tabia ya Tim ni kuwa alikuwa mtu ambaye alipenda watu, alikuwa mtu ambaye alikuwa mwerevu sana, na pia alikuwa na tabia la kuvamia shamba la watu.
Miaka 50. Bila shaka. Bila shaka ndovu huyo, kwa sababu alikuwa na hulka kama za binadamu, utapata kwamba alikuwa na majaribio 183 ya kuweza kuvamia yale ambayo ni shughuli zote za kilimo, mimea, ili kuweza kuharibu, lakini hakuweza kuweza kuharibu, lakini ndio maana akaweza kutambulika kama Tim.
Pia hebu tuzungumzie uzito wake.
Bila shaka.
Alikuwa na kilo zaidi ya 45. Pia zaidi mwaka jana mwezi wa Februari Tim aliweza kuokolewa baada ya kuzama katika matope. Aliweza kuokolewa na KWS.
Na bila shaka tusisahau ya kwamba umri ni kigezo kikubwa katika maisha ya binadamu na vile vile maisha ya mnyama. Utapata ya kwamba mnyama huyu ambaye ni huyu ndovu ambaye ni Tim, utapata ya kwamba alikuwa amezeeka hata kuweza kuingia kwenye matope na kukosa kujinasua. Ni dhahiri shairi kuwa miaka ni kigezo kikubwa katika maisha ya mnyama au binadamu.
Na bila shaka labda ndio maanake Mola akasema kuwa ukurasa wa kitabu cha Tim ufungwe kabisa.
Karibu nyumbani. Nasikia ya kwamba ambaye ni mwelekezi wetu Abubakar anasema muda haunasi, lakini ningeomba tu aturuhusu tusome jumbe moja tu kwa faida ya mtazamaji wetu ili tuweze kufululiza mjadala huu kwenda katika mitandao yetu. Labda sijui Salome una yepi katika upande wako?
Tunaangalia katika jumbe zetu katika nambari 22047. Kuna mtu ambaye anaitwa John anasema asante TV47, tuna na kuandikia kutoka Kajiado West.
Mwingine hapa anasema heko wana TV47, jina ni Uncle Felix, ni nasikiliza kutoka Matetani, Kajiado.
Tuko pamoja. Kumbuka pia tuna jambo lingine, mapenzi.
Bila shaka ni mwezi wa mapenzi.
Na hasa kwetu sisi dada na dada tunasema kuwa Valentine's ni lazima vijana ama kina kaka zetu waajibike. Na TV47 mwaka huu ina mengi sana katika awamu ya Valentines.
Bila shaka.
Labda utatueleza zaidi.
Bila shaka. Bila shaka tuko na mpango mahususi kabisa kwa ajili yako mtazamaji wetu ambaye yuko kwenye mitandao yetu ukipenda digital, na vile vile kama unatazama runinga TV47, tunataka tu tudokezee kidogo tu tuarifu kuhusiana na mwezi huu wa mapenzi. Utume jumbe kwa wale ambao unawapenda. Ukisha record kale ka video kadogo pale, unakaweza kukapost kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook tuko pale TV47 Kenya, Twitter TV47 KE. Vile vile uweze kusonga mbele na kuweza kuzungumza nasi, uweze kushare na wale wapendao, na mwisho wa siku utapata kifurushi maridadi kabisa. Ikifika tarehe 14 tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi?
Watapelekwa pale Kempinski. Kumbuka, iwapo video yako itaweza kupata nambari ya juu zaidi ya retweets na likes, basi utampeleka ule ambaye unamwona kama ni rafiki yako wa karibu kabisa kusherekea katika Villa Rosa Kempinski.
Wafuasi hao. Bila shaka tikiti ni nyingi, zaidi ya 20 bana.
Sasa lazima mpenzi wako tu, unaweza fanya video na mamako, rafiki yako, best friend yako, mtu yoyote.
Bila shaka.
Asante sana kwa kutazama TV47.
Naam.
Jina langu ni Salome Muiruri na aliye katika meza yetu ya lugha ya ishara ni Ann Wairimu.
Nami wakwetu ananiita Joash Onsare. Usikose kesho kuweza kutazama Barasa la Siasa na huyu hapa Salome Muiruri. Kwa heri kwa sasa.
Tutapiga msasa swala la siasa.